Asante sana Korir. Tuelekee maeneo ya pwani ambapo mhasibu mmoja alipigwa risasi katika duka la kuuzia vifaa vya ujenzi mjini Mombasa jana jioni, huku mwanamume mwingine akivamiwa usiku na kukatwa kwa panga. Asha Bekidusa anafuatilia taarifa kuhusu utovu wa usalama eneo hilo, ambapo pia kamanda wa polisi Johnson Ipara anastahili kuwa na kikao na wanahabari. Asha Bekidusa anaungana nasi hivi sasa. Bekidusa, hujambo? Kikao kimefanyika ama bado mnangoja kiweze kufanyika?
Na Mashirima, shukran sana. Tunakuwa na subra tu, manake kamanda polisi ana mkutano, alafu baada ya kumaliza mkutano wake na maafisa wake atakuwa anaweza kutuita ndani tu kutuambia zaidi. Na kama ulivyosema, pengine tu kumjuza mtazamaji kuhusiana na tukio hilo la hapo jana jioni ambapo ni mhasibu mmoja aliweza kupigwa risasi na genge linalodaiwa kuwa la majambazi, huku watu wengine wawili wakiweza kujeruhiwa, na aliweza kupigwa risasi na kuweza kufariki. Tunaarifiwa kwamba aliweza kufariki katika tukio hilo. Kufikia sasa ndizo habari ambazo tumeweza kupata. Hivyo basi ni baadhi tu ya visa ambavyo ni vya utovu wa usalama katika eneo hili kaunti ya Mombasa. Na kisa chengine ni kwamba usiku wa kuamkia Jumatatu ambao ni hapo jana, kuna mkazi mmoja katika eneo la Kadzandani aliweza kuvamiwa na kukatwa mapanga na genge linaloshukiwa kuwa ni la majambazi. Utakumbuka kwamba Kadzandani iko katika eneo la Nyali, ambao kwa ujumla na eneo lile la Kisauni pia limekuwa likigonga tu vichwa vya habari kuhusiana na hali ya utovu wa usalama. Mara nyingi magenge yale ya vijana kama vile Wakali Kwanza na Wakali Wao wakiweza kulaumiwa pakubwa tu kuhusiana na matukio hayo. Na pia wakazi tu wameweza kulalamika wakidai kwamba wanataka maafisa wa polisi kwa njia moja ama nyingine wameweza kuwa watepetevu, manake wanasema kwamba visa hivi vinaweza kuongezeka. Hata mashirika ya kijamii pia yameweza kulalamikia kuhusiana na kifo hicho cha hivi majuzi ambapo ni cha Bwana Kinuthia mwenye umri wa miaka 42 baada ya kuweza kuvamiwa na genge hilo, na wanataka maafisa wa polisi waweze tu kuchukua hatua ili ambao wanahusika waweze kukamatwa. Na genge hilo, wakazi ambao tuliweza kuongea nao wanadai kwamba genge hilo linaweza tu kujifanya kama ni maafisa wa polisi, wengine wanasemekana pia kuwa na hata sare za polisi. Kwa hivyo katika kikao hicho na wanahabari itakuwa tu tunamuuliza Bwana Johnston Ipara kuhusiana na madai haya ambayo yameweza kutolewa na wakazi, kama je, magenge haya yanaweza kutumia sare za polisi, na kama itakuwa wanaweza kutumia sare za polisi, je, sare hizi wanaweza kuzitoa wapi? Na pia katika kisa cha hapo jana ambapo mhasibu aliweza kuuawa, ni kwamba ni majambazi watatu walisemekana wamehusika na kisa hicho. Kwa hivyo itakuwa tunamuuliza tu kuhusiana na iwapo wameweza kukamatwa au la. Lakini ni baadhi tu ya visa ambavyo vimeweza tu kugonga vichwa vya habari. Ukumbuke kwamba kaunti ya Mombasa huwa wanaweza tu kunyoshewa kidole cha lawama. Kuna siku za nyuma, mwezi uliopita, kulikuwa na vijana ambao waliweza kuuawa watatu katika eneo la Utange ambao ni eneo pia la Kisauni. Na mara nyingi hata hivyo polisi wamesema kwamba visa kama hivi vinapotokea, mara nyingi mashirika ya kijamii yanaweza kujitokeza wakiweza kutetea wahalifu. Kwa hivyo kumeweza kuwa na ile nipe nikupe kati ya idara ya usalama na vile vile mashirika ya kijamii, mashirika ya kijamii yakisemekana kwamba yanaweza kutetea wahalifu. Hata hivyo mashirika ya kijamii yamekuwa yakikataa hatua hiyo. Lakini yote 9-10 itakuwa pale mwendo wa saa 6 tukipata nafasi kuongea na Bwana Johnson Ipara ambaye ni kamanda wa polisi, itakuwa tunamwekea tu maswali hayo na mengi mengine kuhusiana tu na changamoto hii ya usalama katika kaunti ya Mombasa. Kufikia hapo Mashirima, itakuwa narudi kwako studio.